Katika mlima wa Kilimambogo, eneo la Kyanzabe, kaunti ya Machakos, tunajumuika na familia hii ya Elizabeth Wayua mwenye umri wa miaka 43 na aliye na watoto 6. Na iwapo ulidhania kuwa mtoto huyu mwenye furaha ni miongoni mwa 6 hao, basi umekosea, kwani huyu ni mjukuu wake. Elizabeth anatusimulia namna bintiye alivyojipata katika hali ya mimba ya mapema alipokuwa akitarajia kuufanya mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka wa 2012.
Na wale wamama wanakuanga chapped, sijui niseme ni mdomo, sijui ni nini, wakakuja wakaniambia msichana wako ako na mimba. Nikaanza kuchunguza polepole bila kumuuliza. Nilimuuliza mwezi wa pili, kaa naongojea ripoti shule secondary. Nikamuuliza mambo ya mwili wake, akaniambia yeye anakuanga sawa, mbona nasikia fununu uko na mimba? Akaniambia hapana tu ni fakada.
Lakini licha ya mwanawe kutokubaliana na madai hayo, iliwalazimu kufika hospitalini kama ilivyo ada kabla ya kujiunga na shule ya sekondari ili kutambua hali yake ya afya.
Akaulizwa na daktari maswali ya mimba ni ya nani, ni ya mwalimu, ni ya kijana ama ni ya nani, ni ya mzee. Akanyamaza. Ni ya lini? Akanyamaza. Tukiwa tu hapo, daktari akaniambia wacha nimpime.
Na hapo ndipo mama huyu alipogundua kuwa mwanaye alikuwa na mimba ya miezi 7.
Akampima, akaniita. Akaniambia hii mimba mwezi wa 5 pengine atajifungua. Na huyu mtoto ni mkubwa zaidi, asijaribu ajifungulie nyumbani.
Utafiti katika kaunti hii ya Machakos unaonyesha kuwa mila na tamaduni pamoja na densi za usiku maarufu kama kamandeku zimechangia pakubwa katika mimba za mapema.
Kwa sublocation yangu kuna shule ambao ninaitwa Kiliku Primary School ambao ilikuwa kumetendeka kisa cha watoto kama 6 hivi ambao walipata mimba. Sasa shida moja ni kama ile discos, zile discos za usiku ambazo huwa kuna dowry payments ambazo zinacheleweshwa.
Kwa mujibu wa naibu wa chifu wa eneo hilo, mimba za mapema pia husababishwa na wavulana waliokatiza masomo yao.
Watoto walikuwa wanaingiliana na wazazi, wanaingia kwa kahawa, kuvuna kahawa. Hiyo ni child labor ambayo ilifanya watoto wengi wa drop. Sasa watoto wakati wame drop wanajishughulisha na maisha.
Huenda pia kutowajibika kwa wazazi huchangia pakubwa katika hali hii.
Tuseme nilikuwa naona nikaa ni mtoto.
Kwa mujibu wa Elizabeth, mwanawe alitungwa mimba na mfanyakazi wa shamba aliyekuwa ameajiriwa katika boma lao na shemejie. Licha ya kuwa mwanawe sasa yuko katika chuo cha anuai, Elizabeth anahisi kuwa huenda hatarejelea tabia na mienendo zilizosababisha kupachikwa mimba ya mapema. Shirika la kijamii la Plan International linaendeleza kampeni ya kutetea mtoto msichana ya Because I Am a Girl ili kukabiliana na hali hii kwa kuyatembelea maeneo yaliyoathirika zaidi na kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa masomo kwa mtoto msichana. Diana Kendi, QTV, katika kaunti ya Machakos.
Welcome the guests.